Mlikuwa mnacheza ilikuwa vizuri and you guys, you are doing amazing.
Yeah.
You understand? But ghafla bin boom, mimi even I wanted to gift you, you understand?
Yeah.
But I'm like, mimi siwezi gift J hapa, mimi nitampea pesa.
Yeah.
Mimi sitaki nimgift aseme na gift kujionyesha ama nini na nini. Lady J, me I know you. Na kama kuna mtu mwenye namfuatilia sana nikimwangalia movement zako ni wewe, and I'm super proud of you. You understand?
Thank you. Thank you.
Nyi wawili mlikuwa mnacheza vizuri. Hata nikienda kwa blogs nione venye mnacheza, it's fun. Mtu anafurahia venye mnakanyagana, venye mnafanya nini.
Yeah. Watu walipenda sana.
Alafu jana naona ati kuna watu wengine naweka kwa list na wa block.
Yeah.
Imagine I'm seeing my queen ameblockiwa. Then I'm like, my queen is a very smart woman. Haezi enda kuambia mtu DM ati nitusi nipate gift. 'Cause you know Nyako ana si.
Mimi, I can never do that, especially with Nyako. Maybe the only thing I ever told Nyako was that, tuongeze zile challenges, waelewa? People love challenges. Sijui beba sufuria, fanya nini?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umeenda umemwambia Lady J, I thought wewe umesoma, uko na HPD, uko na madegree, uko na master. Why you did not reason? Ati unaenda unaambia Nyako akutusi. Nyako akose kuleta in public. Hawa watu wanitapiwa nisheli the live, mimi hata sijui nafanya nini. Hebu niende live yangu na niende. Nitapie na mshare the live. Kwani nimekuja kuwabembeleza? Kwani nyinyi kina nani niwabembeleze? Nawaambia vitu zenye zimekuwa balamu nitapie. Mko watu 215, wengine wa 100 wa share, wengine wa tap. Kwani na wakosti? Mimi niwape chai. Evidence naleta evidence. Wewe kwanza unaniuliza evidence uko na nini kumanina wewe? Thank you so much. Umbwa paka mweusi wewe. Evidence toa kwa mkundu yako. Kwani hamjasikia Nyako ameblock nani? Baby, can you send me that nini? Mimi na baby wangu tunasekenyanga watu usiku. Iko hivi, Nyako alisema the next person, thank you so much Angel. Nyako alisema the next person anam block ni Lady J. Lady J ameenda ameambia Nyako naomba unitusi ndio nipate gift. Na Lady J anajua vizuri Nyako ana siri. Unaenda unaambia Nyako ati akutusi ndio upate gift. Nyako ameblock Lady J, kwani hamjui? Am you aware? Hata kama ni mimi siwezi kwa like, unaona Lady J hata we naye hapana. Ah, that was very wrong Lady J. Mlikuwa mnacheza, thank you so much for the gift my love. Mlikuwa mnacheza vizuri game vizuri. Game yenyewe ilikuwa vizuri. Game yenyewe ilikuwa so fantastic. Kwani Lady J wewe umerogwa? Ndio huyo hata Lady J mwenyewe acha nimpandishe. Mumuulize blokiwa.
Hi, Gigi Dollar. Hi.
Time alive. Kwa nini uliambia Nyako akutusi?
That never happened. That was a lie.
So she was lying.
It never happened. She lied. She lied. When did I ever tell her to abuse me for gifts? Unajua venye wanga tunacheza hizo mboka, unacharaza the opponent.
Ehe.
You don't need to tell someone nitusi. Hapana. It comes naturally. Saa zile unamshinda, unamcharaza, unamkanyaga kama burukenge. That's how we do.
But did you see the video? Did you see the video?
That's how we do. I saw, but I don't care. Gigi, mimi napendwa TikTok. Mimi napendwa Gigi Dollar. I don't care what she has to say about me.
Even I myself, I love you, but I'm trying to tell people wananiambia ati nilete evidence.
Thank you. No, no, no. Yes, alisema nimeiona kwa data collector ya kwamba nilimwambia anitusi ili nipate gifts.
Thank you.
Mimi Gigi, ukiangalia platform yangu, yani the last 7 days it has been lions and lions and lions. Na hiyo ndio kitu ilimtrigger, hiyo ndio kitu inamtrigger, waelewa?
I saw.
Mimi sijai mwambia nitusi.
Because I was like,
Ukikuwa unacheza match na mtu, unamkanyaga, hebu uliza Zam. That's the way to ninakanyaga Mwajuma, ninakanyaga kila mtu, mnakanyagana.
ehe.
Waelewa? Kwa sababu unamshinda, uko na gifters na hana.
Unamshinda. Leo asubuhi si nimecheza against Ethiopia. Si Kenya imekanyaga Ethiopia kwa kanyaga. Si huyo mama amenitusi.
But kwa nini Lady J?
Si nimemtusi hata mimi.
Kwa sababu
Tuliagree tutusiane. It comes naturally. Saa zile unamkanyaga, it comes naturally. Ya kwamba gifts zinapanda, yeye mwenyewe anakaa hapo anakaa pathetic. You just tell her the truth. That is it. So no, it never happened, sweetie.
but
Never happened.
kwa nini hakuja kufungulia live aseme ulisema umtusi? Hata hizo chat za amepost ni wewe na yeye ama ni ya mtu mwingine?
I don't mind her kufungua live. You know, Nyako had a job to do in my life and she has done it. And yeah, and I also had a job to do in her life. Unajua shida Nyako ako nayo, kushikilia kitu moja ameshindwa, waelewa?
Yeah.
And mimi what I was doing with her, I wanted her to focus on matches, waelewa?
Mm-hmm.
And in fact, she did for quite a few days.
Yeah.
In fact, if not even over 1 week. She did focus on gaming 100%.
Mm-hmm. Uh-huh.
So I achieved my job. Mimi kazi yangu nimefanya kwa maisha yake. Sasa yeye mwenyewe akiamua anaenda kutumia time yake kucharaza, ni shauri yake.
Mm-hmm.
Waelewa? Mimi nishamsaidia venye naweza, hata yeye amenisaidia venye anaweza, and it is just goodbye.
Yaani mmesaidiana.
Tumesaidiana. Sasa mimi akiwa anataka kunitusi, anitusi tu, mimi sina shida. Yeah? Sina shida guys. Mimi I don't do violence kwa TikTok anymore. Hiyo kitu yani inamaliza mtu nguvu and it just wastes time, it wastes someone's time. Hiyo vita za TikTok mimi siku hizi siwezi.
But Lady J, as you go through the comments, people are like, kwani Nyako kila mtu ni adui yako?
Yeah.
Kwani utakosana kila mtu?
I don't mind. Gigi, me, what I've realized, I am loved on TikTok. What I've realized, watu wananipenda. I swear to God. Hata it's not me bragging. People do love me.
Na venye mlikuwa mnacheza vizuri, kila kitu ilikuwa ina.
Yeah, imagine aliamua tu, imagine ana zoom comment section yangu throughout the match. Jamani, who does that? Mungu wangu. Sasa watu wenye hata wengine tu ni masudo. Jamani, una zoom sudo. Jamani. Sasa kama yeah, us playing together was so much fun, Chemutai.
Lady J, wacha nikwambie Lady J.
Lakini kama, you know, yeah.
Can I tell you, Lady J, mlikuwa mnacheza ilikuwa vizuri and you guys, you are doing amazing.
Yeah.
You understand? But ghafla bimbu, mimi even I wanted to gift you, you understand?
Yeah.
But I'm like, mimi siwezi gift Lady J hapa, mimi nitampea pesa.
Yeah.
Mimi sitaki nimgift aseme na gift kujionyesha ama nini na nini. Lady J, me I know you. Na kama kuna mtu mwenye namfuatilia sana nikimwangalia movement zako ni wewe, and I'm super proud of you. You understand? Nyinyi wawili mlikuwa mnacheza vizuri.
Thank you. Thank you.
Hata nikienda kwa blogs nione venye mnacheza, it's fun. Mtu anafurahia venye mnakanyagana, venye mnafanya nini.
Yeah. Watu walipenda sana.
Alafu jana naona ati kuna watu wengine naweka kwa list na wa block.
Yeah.
Imagine I'm seeing my queen ameblockiwa. Then I'm like, my queen is a very smart woman. Haezi enda kuambia mtu DM ati nitusi nipate gift. 'Cause you know Nyako ana si.
Mimi, I can never do that, especially with Nyako. Maybe the only thing I ever told Nyako was that, tuongeze zile challenges, waelewa? People love challenges.
Ehe.
Sijui beba sufuria, fanya nini? That is all. Nilimwandikia kwa message. Nyako, huwezi sengenya kitu yote naye kwa simu mkiongea. Uanga, tunaanza saa ngapi? Yes, saa 2. Sawa. That is all. Nyako is not someone you can, ati una plan nayo deal.
Yeah, Lady J.
Jamani, wapi? Mlisikia wapi? Mlisikia wapi? Tangu lini mtu akaplan deal na Nyako?
Guys, can you tap tap? But sasa hiyo tunaita nini?
Jesus, mimi sio mjinga hivyo.
Guys, hiyo tunaita nini?
Mimi sio mjinga hivyo. Yeah. So that's what happened, Gigi.
Hai, Cinderella, hiyo tunaita nini? Lady J, hiyo mimi nikiita ni wivu mtasema mimi ni mbaya.
Yeah.
Wacha ninyamaze.
Mimi sitaki useme wivu nikiwa hapa. All I'm saying is this, that never happened. That is something hapana, sikuruki baby girl.
Unaniruka. Hey!
Mimi sitaki tu vita za TikTok. Sitaki, I swear to God. Waelewa? Sitaki. Juzi niliongea na Legit, aliko-host na mimi, aliniambia nitoke kwa chai. I am listening to Legit. Legit is currently now leading me towards the right path.
Wacha kutangaza, wacha kutangaza, wataharibu.
Sitaki chai za TikTok. Mimi mniache nje ya chai. Mimi sipigani na mtu. Wenye wanani block wani block mpaka all my accounts. Ukiwa unani block, ni block na accounts zangu zote. Zote, mimi sina shida. So long as I have my God, I will still be successful.
Tuna focus na mom.
Bora tu niko na Mungu wangu na watu wangu wenye wananipenda.
Amen.
Mimi watu wananipenda hii.
I didn't know people love me on this app.
Imagine hata Lady J nimeona you are innocent.
I'm so grateful.
Na wacha nikwambie, you'll succeed mpaka watu watashangaa.
I swear to God. Yeah. Yeah.
Yeah.
Will, I believe 100% I'll be successful, guys.
Amen.
I'll be successful. Thank you so much, guys. Gigi, what a drop. What a drop, mommy.
Imagine nilikuwa naenda kukucharaza.
Thank you so much.
I love you my queen. Yeah. I knew it.
Unajua nilikuwa nataka tu nikuambie, unajua I knew you were doing the analysis using a lie. Okay, oh gosh. And I've been jana niliambia watu kwa live I've not spoken to Meru Pretty for 2 days. Nilikuwa na feel guilty. Sasa hii ameingia hapa, it's day 3 sijamuongelesha.
Hello.
MP, I'm so sorry. I love you so much. I'm so sorry I haven't spoken to you, my love. I'm so sorry. I told people on the live yesterday that I've not spoken to you 2 days.
Ah, Lady J.
You know, I'm so sorry, baby girl. Ora Gigi, let me drop, darling. Thank you so much.
Okay, thank you, thank you. You're welcome.
Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye.
Mastress za watoto wetu. Hi Mary Pretty. Hi sis. Guys, send me heart me please. Hi, say heart me. Share the live, follow me. Niliwaambia Lady J amesema hakumwambia Nyako hamtusi. Mmesikia. Hi, I miss you. Mmesikia na masikio yenyu. Nyako amefungua alikuwa kwa live na niko na hiyo video. Akasema mimi siwezi kuwa na watu wenye wananiambia ati niende ni watusi ndio wapate gift. Lady J amekuja amesema that's a big lie. Hakumwambia hivyo. So Nyako ameblock Lady J. Thank you so much, Mary Pretty. Nyako ameblock nani? Ameblock Lady J. Guys, I think mmesikia vizuri venye Lady J amesema. Amesema iko kwa nani? TikTok nani? TikTok huu? Guys, iko kwa TikTok huu. Lady J amesema iko kwa TikTok huu, twende huko. Mimi ninawaambia wa ukweli. Did you saw the message? Did you saw the message? Tell me where. Tell me where. Sitaki ujinga. Tell me where. Where did you see the message?
Oh, pole babe, nime request na mistake. Wui, ni drop.
Oh, how are you?
We, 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 we. Eh, I'm doing good.
Uko aje?
Tutaongea. Eh, eh, eh.
Okay.
Ni drop hapa, nisitaki vita.
Hey, hey, aki watu si wanaogopanga Nyako, aki nyinyi na nyinyi mtakuja kuniua siku moja. Aki watu wanaogopanga Nyako. Ai, Nyako wewe. Hi Fozia. Umepanda by mistake. Hapa watu wanatuma guest by mistake. Aki watu wanaogopa Nyako, hapa mjaona. So guys, iko kwa trend huu, TikTok trend huu. Munishele huko mniambie nimtafute. Nyako amesema, jeez, oh my God. Mtu anakuja ananiambia. We saw the message, it was not good. Which message ndio uliona? Hakuna mtu naogopa. I value my peace. Okay, sis. Hakuna mtu mnaogopa. Okay. Mliona message ilikuwa inasema nini? Message ilikuwa inasema nini? Mwenye aliona message anaandikia hapo message ilikuwa inasema nini? Lady J amesema hakuambia Nyako amtusi. Lady J amesema aliambia Nyako we need to add skills. Skills. Kama ni kubeba masufuria tubebe masufuria. Kama ni kubeba mwiko tubebe mwiko. Gigi iko kwa message Gigi. Ya nani? Nataka nione. Sitaki kujudge. I don't want to judge anybody here. Me, I'm saying what I saw and I'm analyzing what I had. No hard feelings. Data collector. Lady J say apewe dress, adresiwe kalikali. Okay, wacha nione. Data huu. Mniandikieni hapo.
Macho yangu
Mtakuja kuniua nyinyi.
pale ni kubaya.
Data nani? Mmesema data collector. Okay. Ndio hii. Thank you. Thank you. I've got it. I've got it. I've got it. Lady J alisema atusiwe vibaya ndio apate gift. Okay.
Aya, ndio hii.
Begging me to abuse her so she can get gifts. She called me and she was telling me nimtukane apate gifts. Block. I don't need this woman, this wicked witch. I have blocked her. She can go to
Yani Nyako, hey, yani Nyako ameita Lady J wicked witch.
I refuse to play with this woman.
Wicked witch. Nyako ameita Lady J wicked witch. Ati wicked witch. Mmesikia ama mjasikia? Guys, your opinion matters. Unaweza panda juu ukajitolea your opinion. Tuna analyze tu. Guys, ukikuwa unacheza na mtu game, most people they always gift when huyu na huyu wanacheza ile game yenye iko kali. Sawa? Wewe ukikuwa mnacheza game iko na challenge kama Zambi na huyu anaitwa Imbo, people they always go and watch them wakicheza, ndio wanapata more the gift. Kuna challenge yenye mnakuwa mnafanya hard. Are we get? Nyako amecheza pia na Zambi. Zambi akimtusi. Una understand? Do you understand me? I don't see any big deal here ati Lady J aliambia Nyako ati amtusi ati ndio apate gift. No. On my opinion, you can bring on your own opinion. Please. We kuzo mimi sikupandishi, when I'm analyzing mimi sipandishangi watu. Kama huwezi tu opinion, kaa hapo chini. Sitaki stress. Guys, let us be realistic. Let us be realistic. Kuna huyu anaitwa, kuna huyu mwanamke Mnandi alicheza na Joffrey. Huyo mwanamke alikuwa anacheza na Nyako game. Na venye huyo mwanamke alikuwa anacheza na Nyako game, huyo mwanamke akashinda Nyako. Nyako alisema hizi word. Bora tuliwanulia wheelchair. Bora tuliwanulia wheelchair. We don't care. Tuliwanulia wheelchair. Na kama wanaweza kucheza hivi washinde hivi game warushe magift, mbona walikuja kuomba pesa ya kununua wheelchair? But those they are just message na inawapea kidogo. Nyako alikuwa anacheza na huyo mwanamke akauliza, na wako so powerful. Lakini haiwezi badilika, si tuliwa bora, we don't care. Tuliwachangia wheelchair. Ule akamwambia you'll care, akasema na kama wanaweza cheza hivi washinde hivi magift, wako so strong kwa magift, mbona walikuja kuomba msaada ya wheelchair? Acha tuachane na hiyo, turudi kwa Lady J. Angalieni game ya Zambi na Imo. Angalieni game ya Nyako huyo mwenyewe na Zambi. They abuse each others. Watu wanataka kuenda kwa game yenye watu wanatusiana, challenge and all that. Trust me. Challenge and all that. Ndio game iende sawa. Maybe Lady J alimwambia we need kuweka more power kwa game ndio tupate a lot of gifts. Mnafikiria venye nafikiria? Mnaweza niambia hiyo message yenye Lady J alituma ilikuwa aje? Hebu tusikie. Na acheni niwaambie kitu moja. Mimi hapa TikTok siwezi kosa kuanalyze watu ama kuongelea watu. Juu nikiongelea watu nitapotea.
Unaona Mwiti na Nyako wanatusiana, Nyako ana zoom Mwiti, wanacheka, anasema yeye ama watu wa Mwiti wanacheka, wanajua kucheza hii mchezo ya town. Mimi Gigi Dola nipotee kwa hii TikTok, mnadanganya. Tafuteni content, tutaingilia na tutakaa, bado tutakaa, tutakuwa kwa hiyo level hapo. Labda muende kwa waganga mtuweke chini, na wewe unaingilia. Kelly, of course. Of course. Of course. After finishing my work, nimemaliza kuingiza pesa, mbona nisiingilie? Kwa hii social media tuko kufanya nini? There's no way Nyako akaniambia to mind my own business because anajulikana hii TikTok. I don't watch her with my account, but napatanga stories zake kwa lakini the worst thing inanishangaza sana that there is some people they feel like I don't want to watch Gigi, but they zoom me with Sudo. They watch me with Sudo. They watch me with Sudo. They see my movement with Sudo. When I go to China, they see with Sudo. When I'm making money, they see with Sudo. My achievement nitapost baadaye with na mta. That is the most interesting part. I'm useless to people's eyes, but I know they envying me with. That is it. Yes, and that is it. Na tunauza nyumba. Imagine hata nataka niende niweke, sijui nitapea blogger mgani na aseme Gigi Dola anauza nyumba yake 1.2. 1.2. Sitting room tunauza 1.2. Why the voice it's boring? Because babako ndiye akikulanga hii miau anajuanga venye ikuwa ina boring. Umbwa wewe takataka, ende ujieke nini profile. You are here, listen to me. You are tapping. Only that, yes, only that. Okay guys, wacha nikuje sasa. Sikieni venye anampasha Lady J.
So she can get gifts. She called me and she was telling me nimtukane apate gifts. Block. I don't need this woman, this wicked witch. I have blocked her. She can go to hell.
Nyako ameita Lady J wicked witch. Lakini ingekuwa ni Lady J ameita Nyako wicked witch. Lady J, I love you because of one thing. You are a smart woman. Siwezi sema uli waste time yako because you invest to get 200 acres. Then umeinvest, you uka build nyumba. I cannot call you stupid. You are smart. Hey. Lady J haezi fungua live na utapata Lady J amefungua live ata na reply kwa Nyako, mtangoja sana. Lady J hapa, huyo mama ameivanga hapa. Hapa. Huyo mama ameivanga yani mutangoja sana. Ati Lady J anafungua live ana address Nyako. She can never do that. And what I love from Lady J, when she wants something, atanyenyekea na ataipata. Na akishaipata atakuonyesha kwa kamera, anaitumia very useful. Nothing is too late. Lady J, umesikia venye amesema Gigi, I don't want drama. I don't want fight for TikTok. I'm focusing. Kidogo tu atutajie manager wake mwanamwambia wachana na hizo vitu. Angalia tuuza takataka zako. Niuze takataka zangu. Takataka zangu zinanipeleka majue kumala msenge mkundu wa mamako. Takataka zangu huko na biashara gani wewe mbwa wewe malaya wewe? Uko na nini wewe? Unani address we malaya. Matajiri wenye wako na pesa wakachani mikundu chini wakija kugombanishana hapa na watu. Angalieni Lady J. Lady J, she's a boss lady. She will not open the live to a response to Nyako. Nyako amemuita wicked witch. But huwezi pata Lady J anafungua live akirespond to Nyako. Ame move on, ameenda kucheza na Waethiopia, pesa inaingia.
Nimeuliza, oh my goodness guys, my school in Chigo, the pole up, I fall down and I want some money. So guys, if you have 1,000 gigi dollar, if you have the movement, Jaluo Chinese yawa. She won't do that. She won't do that. Hey. Lady J, she's a movement oh. Anatuacha sisi Lady J, na in fact mi si punda yako ati nakupigania. Mimi I'm not fighting for anybody. I'm just analyzing what has happened. Yeah, I'm telling you for free. You people, you'll wait for Lady J to respond. Respond. She will not. She's busy focusing. She's busy focusing. She's looking for money to build another maybe apartments. She will not. Hey bro, you analyzing. Oh, thank you. Peter Kioi network yake. Hi bro. Sikusikii. Ya sikusikii. Sauti.
Aye,
Hi, how are you? Nakusikia.
ni mtu ananipigia simu akiniambia ako na shida, nikamwambia pia mimi niko na shida.
18. Mimi niko na shida 23. Continue. I'm going to continue and Krish.
What is it? Hebu niambie nini shida?
Nina analyze hapa mambo ya Nyako na Lady J. Lady J, Nyako amesema ati Lady J alimwambia mtusi ndiye apate more gifters. Lady J amesema mpenda kwangu, amesema sikuambia Nyako anitusi tupate more gifters. Nilimwambia let us put more. Unajua hiyo ni kama mboka, inafaa mtu anabeba sufuria kwa kichwa anafanya hivyo. So Nyako
Unajua, wacha nikueleze kitu. Na ndio watu watanichukia nayo na naisema saa hii.
Okay.
Nyako does not understand what is seasons. Hata Lady J understand. Kuna wakati wako wa kushine na kuna wako kwa saa hii Nyako is regretting that wakati alikuwa na trend alifukuza gifters wake.
Oh.
Na Lady J na Nyako wote wawili wako na wivu. Si nimekuwa na wao, hata nimekutana na wao.
Yeah. Well said.
They should just mind the right now how to adjust the language na because watu walichanuka. La language is watu walichanuka.
Yeah.
But what can we do right now? Just to show them love, embrace them and we move on. Hata wewe nakwambia Jidola, sasa wachana na wao. Wachana na wao. Sawa?
Yeah.
Kwa saa hii wachana na wao. Welcome sunshine, safe landing. Wachana na wao. Saa hii let us show them love. Saa hii hata ile umri wako ni ile wataona kila mtu anawachukia.
Uongo, Lady J huwa hana wivu kama ya Nyako.
Ah, ngoja. Wasema saa hii the moment saa hii tuko ni tuwaache tuwa show love. Let us show them love.
Tutaoneshaje hiyo love? Niambie vile tutaonesha love. Guys, tap tap and share the live.
Don't take everything. Most of the things that Nyako does is content.
Yes, I know. Na wanafanya content wanatupia sisi tuna analyze wenye hatuna content. Peter, mimi sinanga content by the way.
Na wewe wacha kumtusi, wachana na yeye. Ukimtusi, wacha nikwambie, let me tell you the makosa utafanya ukimtusi. Wewe ni mwanabiashara na kuna watu wana
Peter Kioi, Peter, wacha nikukate before uendelee. Peter, mtu yoyote akifanya hapa kitu na una feel like unataka kuanalyze, we have right to analyze, right?
Matusi matusi.
So mimi sikutusiana, you understand?
Mimi nilikuwa na analyze. Na kama mimi nilifanya makosa kuambia Nyako alifukuza gifter, hiyo sio kutusiana. Lazima tu uambie mtu ukweli.
Yeah, hiyo ni ukweli, yes.
Nilimwambia wewe ulifukuza magifters. Mimi nilikuwa gifter wa Nyako. Of course. So yeye anasahau hivyo. Nilikuwa namwambia tu ukweli. Na at the same time nilikuwa nasema watu kwenda kwa waganga ni kitu ya ukweli Peter. Si ati Nyako peke yake ni mtu wa kwanza kwenda kwa mganga. Watu wanaenda ni vile hawaoneshi. You understand? Lakini kusema unachukua milioni 1 na lakini unapea mganga, hai, hapana. Umeibwa. Mtu unatoa, kila mtu anatoa opinion yake. Ni kama vile watu wakudanganyie, mimi nikuje niseme hapana, nasimama na Peter Kioi. Ama nikuje niseme a mimi najua Peter anaweza fanya hivi na anaweza fanya hivi. Sijakutusi lakini naongea ukweli. Alafu itokee useme mtembeza ati mlitembeza kuma yangu akati mi niko innocent. Nikuambie enda kwa polisi kama una feel mimi ndio nilifanya hivyo, wakuje wanishike. Na niulize.
Can I ask you something? Can I ask you something?
Yes. Yeah, guys, mnitapie.
Do you have a personal thing that you feel about her? A personal issue wewe mwenyewe.
Nothing.
Wewe mwenyewe. Okay. I will tell you, kama you have nothing against her, you have someone that you love, right? Ule ashapitisha mingi kwanzia ile wakati alitolewa kazi, ile wakati alienda mpaka akaenda shelter. Saa hii amefika place ingine, ashaanza kurudi, tusimwangushe tena.
Mimi na hang ama ni nani? Ngoja. Nani ana hang, mimi ama Peter? Peter, si mimi unanisikia?
Nakusikia.
Okay, ehe. Oh, sorry, sorry.
You as my sister, you as my sister, naweza kukwambia you are a business person. Sunshine, hello, Seflani. You are a business person. For now, do not create enemies from the comment section. In fact, embrace them. Wewe fanya business, uza, utapata hata watu wengine wametoka kwa Nyako wamekuja kununulia. Achana na yeye. For now achana na yeye. Like my sister, ama nikupigie simu.
Ona Peter Kioi, mi najua hii mchezo ya TikTok. Mi naelewa hii mchezo ya TikTok. Nimekuwa hapa for long. Situsi mtu. Peter, watu wafanye vitu, sisi tuta analyze. Mimi nitaongea. Nitaleta opinion yangu, wengine watatoa opinion. Kuuza ni baadaye. Business yangu nisipouza TikTok, nimeuza, nimetengeneza behind the camera background, I have relationship with people.
Okay, acha ni.
As long as sijatusi mtu. Lakini mi mtu akinikanyaga, asingojea ati mimi nitampetipeti, pia mimi nitamkanyaga. Unaona?
Okay.
That is it. Sasa for example kama tunaona unakujanga kama ni mtu fulani tunaongea tunasema okay, tukanyage mtu fulani.
Okay. Nimeona tu, yani ni kama nimeona tu ni kama tumpe break.
Sasa mimi nimekuja kuanalyze hapa na nilikuwa Lady J. How could you that? How could you tell Nyako akutusi ndio upate gift? Where is my mistake? Kwa nini Lady J ambie Nyako ampe amtusi apeane gift? Walipigiana private, wameleta kwa public. Peter, imeletwa kwa public. Tuongelee. Ingeishia huko private.
Okay, Jiji, sijui mahali hii vita imeanza my sister, na mimi
Wacha ni kwa haya, ngoja kwanza nikwambie penye imeanza. Haya.
nakutoanga kwa shida, wacha nisijiingize kwa shida ingine yenye utakuwa ndio utakuwa umeniweka
Yeah. Yeah.
wewe, ndio utakuwa umeniweka wewe,
Bro, the good thing with me, you know me, mimi siogopi vitu zote, siogopi vitisho baridi baridi. Unaona?
ni ukweli. Yeah.
Yeah. But kama ni kitu, angalia huyu ati Gigi you are too much, ona. We umbwa wewe unaniambia mimi niko too much. Mimi ndio nimeongea hizi vitu, si tunasikiza.
Nicheze naye.
Aya, Peter sikia. Nimeuliza Lady J why?
Begging me to abuse her so she can get gifts. Called me and she was telling me nimtukane apate gifts.
This wicked witch.
Wicked witch.
I have blocked her.
I'm analyzing that. Kwa nini Lady J apigie Nyako amwambie ni tusi ndio tupate gift? So hiyo ni makosa bro. Tita. Guys, nimehang bye. Guys, nimehang. Nimehang.
Yeah.
Sasa unaona kenye na analyze. Na analyze.
Jonathan yako shida.
Guys, si unaona kenye na analyze. By the way guys, kwa nini mnaogopa? Guys, okay, watu 446. What have I done? I'm just trying to analyze kenye may happen. I said people wataenda walete content, watatupea content, si tutanini. Gigi angalia WhatsApp, nitaangalia. Lady J wicked witch. Lady J guys, mi sijui kusoma. Hi pretty woman. Acha umalaya mwingi. Mimi sitaki kubishana na mau. Na sote. Lady J amesema hakuambia Nyako amtusi, alimwambia we need to put more skills ndio game iendelee. Na mkumbuke Lady J she's a smart. When she's getting her money anajua kenye anafanyia. So maybe kuna project yenye so na plesha mpaka mwisho tusikie, alafu tu analyze. Is not my opinion. Hii mambo yenye na plesha imetoka kwa Nyako, sijasikiza kwa Lady J. Na I don't think kama Lady J anaweza fungua mdomo yake a respond. Mtangoja sana.
And go to hell. I refuse to play with this woman today. Nani alirudi kwa inbox yangu kunibeg nicheze naye? I was with my girlfriend on the phone. Alisikiza kila siku
Mi nataka vita, vita ya nani? Nataka vita ya nani? Do you think me I fear Nyako? I don't fear Nyako. She does not have any problem with me and I don't have any problem with her. Sawa. Wewe ukikuja hapa kujipigisha pikisha hapa vita na mama yako anavaa suruali yenye imetoboka huko. Instead uende ufanye kazi, usaidie mama yako na litaleta hapa vita na umemea manyoya mpaka kwa matako. Naomba unikome umbo wewe paka mweusi wewe mkundu wa mamako. Vita ya nani? Mimi nawacharaza nyinyi wote na familia yenu. Wewe unanijua, unanisikia. Unajua unanisikia? Na kucharaza mpaka na huyo bosi wako nikiweka umbu wa hii mkundu wa mamako. Gasia. Ai, vita. Mimi hapa TikTok kuna mtu anaweza niletea vita. Ama wewe ni mgeni hapa. Naomba unifollow, like video zangu, comment, ukalete mkundu hapo uningoje. Unajua unanisikia? Hey, unataka kuleta vita. Naweza kukutandika mangumi wewe na bosi wako. Tena watandika na make sure nimewabuli mpaka mmeingia kwa depression, mmeenda hospitali.
kitu. Akinibeg nifungue live in the next half a minute tucheze. Akiniambia mali alikuwa kukuwa na nyota
Peter Kioi amesema aje? Peter Kioi amesema Nyako ako na wivu na Lady J ako na wivu, wote wako na wivu. Lakini hao wengine wakitoa word zao ni sukari. Gigidola akiongea ni sumu. Guys, hebu tuseme Peter Kioi amesema aje? Nyako na Lady J wote wako na wivu, amemeet nao. So Peter Kioi ameongea mjaona, lakini Gigidola akiongea hata sijaongea kitu yoyote. Sijaongea anything bad. Hey, Gigidola, hey Gigidola kumanina nini? Msenge wewe nini? Unafikirwa na babako mkundu au nini? Wewe na boss wako na kutandika, mniletee vita. Mnafikiria mimi sijui mchezo hii town? Mimi najua kuishi hii town. Unatukanana ukimaliza unaomba msamaha. So mimi sitatukanana na siombi msamaha. Mimi nitakuwa na analyze. Olundi, Gwogni. Hati Gigi unaongea. Nimeongea ukweli. Lady J ako na project zake. Lady J akipata pesa yake ako na 200 acres. Lady J amejenga nyumba yake.
Lady J ni mwerevu. Nimesema any place ati Nyako ni mjinga ama nini? Hata sija mention, nimesema what they are talking. Nyako ana complain, mbona Lady J amwambie aende wacheze wa mtusi? Lady J amepanda hapa juu amesema hajaambia Nyako hamtusi. Nyinyi ndio mnaniambia kuna nini? How do you feel to address someone who does not respond to you? And how do you feel when she's opening the live to do some things to give us content and we have to analyze? How do you feel? And don't forget, wewe mkundu na hiyo level yako hauna, that I myself have been feeding somebody guok kuma mamako. And by the way, what the hell do you think you are? And who are you kuniuliza hiyo swali? And nani amekuambia uleta hapa mkundu yako? Did I invite you here? And by the way, let me inform you, me and Nyako, we are two different things. Level yenye niko ako na fame, but level yenye niko, we cannot compare ourselves, me and her. I'm just 20 something years old, but I'm far away. Focus my own mind. After my business, nakaa chini niangalie vitu zenye liendelea. Wewe unataka mimi nikuwe TikTok, basi leta makende ya babako ni analyze. Ambia babako afungue analyze, alete hiyo makende ni analyze, alafu ndio aanze kunirespond. Tell your papa kuleta hiyo makende yake analyze hapa hivi. I'm not here to do competition. Lady J ndiye anafaa afanye competition na Nyako. Na tulikuwa tunafurahia tukiwa watch. Peter Kioi amesema watu wawili wako na wivu. Hamjalalamika. Ingekuwa ni Diana Rose hapa tunaongelea Gigi ongeza mafuta. Kanyaga. Umbu wa takataka mpaka kofia imetoka kwa kichwa. It's okay. Mirabel, I think ulipata nini parcel yako, my love.
Sijui alicheza sijui na nani leo, ananiambia vile huko hakuna nyota, mimi ndio niko na nyota. And she was literally begging me to abuse her, apate gifts. Aliniambia, tell me anything you can so that I can get gift. Sahii nikimuinject ati anajihurumia. Duh. Really?
The problem is some
Aende akiendanga.
kwani walikosana? The same thing ndio nataka niulize. Unaona venye unashangaa, ndio mimi nimeshangaa.
Na nani atasoma hizo vitu? She called me, nikamwambia hi, sema. Then I called her because I didn't know what she wanted. Na nilikuwa na Nina on the phone. Na Nina nilimweka siku mute. Nina had everything. We were talking with her.
Guys, can you tap and share the live?
I don't record people. Otherwise ningewawekea hiyo recording. Lady J akiniambia nimtukane apate gifts, watu wamhurumie. Saa hii ako hey, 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 oh, oh. Ati watu wanamwambia ati she told me to disrespect her. Of course she did.
Hapa lion zitakuja kuua watu. Lion zitakuja kuua watu. Tamaa iliua fisi. Mtaka cha nguvuni sharti inama. Vitu za burebure zinakuanga na consequences zake. Yes. Na hapa wivu yenye nimegundua hii TikTok ni why are we doing the same, why are we doing the same work but somebody else is far away, is more above than me? I don't know. Okay.
Na nani alifuata mwenzake?
Guys, hebu mnitapie.
Nani alifuata mwenzake? This lady just appeared on my live the other day. It's not long ago. Akaanza kuniambia, oh, I just came to say hi. I locked the Kenyan community out of my way because I wanted my peace. Anybody that I thought will bring me negative energy, I locked out.
Guys, naomba mnitapie mshare the live.
Hebu muulizeni kama kuna siku mimi nimemfuata tucheze game. Me have been out of Kenyan TikTok
Gigi, mambo poa.
I've been with Nigerians.
Cindy alipeleka Nyako kwa wa Nigeria.
Leo asubuhi si niliboycott kucheza naye na nikamfukuza. Ati I'm jealous.
Okay.
Me I'm jealous, me Atieno. Jealous of what?
Na mtu wa wivu unamuoneanga kwa uso, unajua mtu ako na wivu hivi. Unaangalia mtu unajua ako na wivu. Mimi sijasema Nyako ako na wivu, lakini mtu wa wivu unamuonea hivi kwa uso unajua ako na wivu.
Why would mtu aniwekee kikao? For what reason? Sazili amekuwa hapa. I was busy nikitafuta hii creator program. Akili yangu haikuwa ina.
Guys, tap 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 tap.
I am not even in the program to start with. And I have been posting so hard.
Hi Njoki.
Imagine guys, I have 8 million views. 8 million views hii wiki peke yake. Look at this. And nimetoka with zero coins.
Hi Njoki.
Angalia. Guys, hii ni pesa imenipita. Hii ni pesa imenipita hii wiki tu. Si hata wewe utakuwa crazy. Look at this. 7.8 million views in the last one week alone. Hii ni content ningelipwa na TikTok, and I just realized I was locked out of the program. So I was busy looking for a way to get into the program. And that is why I was mad. I was not mad because somebody was getting a money gun. Why should I be mad of money guns? I've got enough money guns today.
Thank you.
This week alone, I've got 8 million views as a content creator that should be paid by TikTok. See hata where you will run mad, realizing that you are not even in the program.
7 million, 8 million.
So I was confused. And she was playing, mi sijaongea. Akaanza kunichokonoa. Nikamwambia siwache watu wa kugift. Mimi nina nini, niko na nini, niko na problem na hii creator program. This is
You see, I think mmesikia from the beginning and then the last part. The last part ameanza kujiexplain what happened. Watu wanajua Nyako alisikia wivu Lady J akitumiwa money gun and wherever and wherever. Nyako amesema hata si haizi sikia wivu ati juu mtu anapewa money gun. Thank you. I think mmesikia lau, mmesikia hii nini za mwisho. Mnasema ni wivu, alikuwa na stress. Alikuwa na 7 million. Mara kwanza ametuambia 7 million views ingekuwa ni pesa. Mara ya pili akasema 8 million views ingekuwa ni pesa. So alikuwa ameona pesa zimempita. Kwa nini asikilie wivu Lady J akiwa anapata money gun, yeye amepata enough money guns?
what I'm trying to get. Na vile nimeiget nika apply tena, then I was okay. Kumbusha. Ati?
Nimemaliza. Nimemaliza. Lakini wacheni niwaambie kitu yenye nitawaambia. Gigi kwaje niko poa. Mimi Gigi Dola, mtu asiwahi niweka baridi. Thank you so much. Guys, mko hapo chini mnaweza toa opinion zenyu. Sijui kwa nini mnaogopanga watu. Ukiangalia kwa hii kesi ya Nyako na Lady J, mimi nimecome up na analyzing it was just because of gift.
Na sitasema nani ndio problem hapo. Mnaweza jiandikia hapo chini na nimemaliza. Na nimemaliza. The problem it was gift. Unataka niseme Lady J ni mzuri? Hey! Mimi Gigi Dola niseme Lady J ni mzuri, mimi Gigi. Naomba uniangalie vizuri. Naomba uniangalie vizuri. Lady J huyo mmoja mmoja huyo. Lady J na Nyako watarudiana, wanablokeanaga, wakiunblokiana. Kama wewe ni mgeni ndio hujui vita zao, ende ukawa Google utawapata. Ah, Mungodes, Mungodes. Ebu. Let me call Asha. Up me. Mungodes na analyze yap kidogo tu. Guys, naomba mnitapie. Hao watu wawili watarudiana. Asha, naomba ufollow account ya Mungodes. Alafu atakutumia namba WhatsApp. Alafu utamuonyesha hizo t-shirt baggy baggy zile za white, eh? Okay, thank you. Mungodes, Asha atakufuata, anajiita Asha Rashid, atakufollow, mfollow back. Alafu utamuonyesha hizo nini, utamuonyesha hizo manini t-shirt. Lady J na Nyako, they are good friends. Very, very good friends. They know themselves many years. Many years. Na itaisha tu 2 weeks. Wanapendana tena sana. Sana. Wamekosana mara ngapi wakirudiana? Wamekosana mara ngapi wakirudiana? Nyako amesema alikuwa ako confused, alikuwa ako na stress, alikuwa na 7 millions. So alikuwa confused, hiyo ingekuwa ni pesa. Na mimi kusema ukweli, mimi sijaona penye Lady J amemwambia mtusi, hiyo sijaona na ningependa sana nione. So these two people lakini Lady J ni smart, wacheni niwaambie, she's very smart. Lady J eri umtusi umwite umbwa, but unampea pesa. That is Lady J. That is her. Endeleeni. Guys, mnasema aje hiyo opinion? Hiyo opinion mnasema aje? How do you say about that opinion? Toeni opinion yenu ni move move. Niende kwa ingine. Toeni opinion yenu, nataka kwenda kwa next. Thank you Miss Candy. Sai si tutaingilia. Kesho tuona wakiwa wawili, haujui utaficha wapi sura yako. Acha ni Miss Candy hapa TikTok. She has always bullied that Lady J without wivu. Mungodes, wacha nikuambie. Vita ya Lady J na vita ya Nyako ukiingilia utakuwa mbaya. Ona building. Okay, not bully, building. Okay. Wacha nikupandishe. Napenda ukiongelea hapa juu.
Sasa Gigi,
Poa mambo.
Poa. Mimi kama lawyer wa Atieno Marwa,
Okay.
I will tell you the truth.
Wacha nitafute lawyer wa Lady J. Nana kwa
Hakuna haja ya kuingilia vita vita ya Lady J na Nyako. But about gift, hakuna mtu ashawahi giftiwa hii TikTok kama Nyako. About Lady J, ati Nyako anamwonea wivu, you know very well Nyako welcomed that Lady J on TikTok and she built her platform. She gave her followers. She used to put her in her guest. When with even hata kuonanga wivu kulight candle ya Lady J because she had nothing to lose. So those friendship, but somehow Lady J ana envy Nyako and she feed from her energy. Without Nyako hawana energy. Yeah, without you guys talking about Nyako all the time, she's your master. So she has to.
Ona Mungodes, she's master giving us what? Giving us money, giving us what?
She's the master of TikTok because everybody is talking about her. If she has nothing, why would you talk about somebody who has nothing? Why would you lower your vibration?
No, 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 no. Okay. Because amekuwa na Lady J, so we can unajua aje tumeanalyze because of Lady J?
It's all right, whoever you do it for, but
Alafu ngoja nikuulize swali moja. Umesema eti Lady J ana envy Nyako. Lady J ana envy Nyako kwa nini? Lady J ako na 200 acres.
she always envied Nyako and she always admit of doing so.
Amejenga nyumba yake. Anamwenvy na nini? There is no mimi Mungodes, I'll never envy somebody who does not have anything. No, no, no. Hapo let me No, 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 no.
But if somebody, why would you then? If you cannot listen, Gigi, let me give my point.
No, wewe umekuja okay, because wewe una support Nyako.
If she has nothing, no, if she has nothing, why do you talk about somebody who has nothing?
Lady J ana envy Nyako for what?
Why do you talk about somebody who has nothing?
Lady J cannot envy Nyako. Lady J ana envy Nyako for what? What does Nyako has? Like Lady J amuenvy.
Let me give you explanation, unless you don't understand the meaning envy.
Hey, envy ni wivu.
She loves Nyako and she hates Nyako. It's a mixed feeling. Just like, why, let me ask you something, Gigi. Deep down, you think Nyako ako na wivu na mtu akigiftiwa hii TikTok? Deep down in your heart.
Hapana, mi siwezi sema ati ako na wivu kwa simjui, lakini wacha nikuulize za swali. Pia we deep down Lady J ako na wivu akiwa na giftiwa Nyako akiwa na giftiwa na mtu.
Yeah, she has.
Yes, even Nyako, yes she has. Yes.
No, why were you waiting for my answer and then you mbona ulikuwa unangoja answer yangu ndio ujibu?
Okay. Why do you want to put Lady J? Why do you want to put Lady J? Why do you want to put Lady J ati anasikilia wivu Nyako? The same way una feel Lady J anasikilia wivu Nyako is the same way hata Nyako anasikilia nani Lady J wivu. Yes.
Let me tell you something.
Mm.
At the end of the day, umejua Lady J cannot do without Atieno.
And also Nyako cannot do without Lady J because let me give you the reason why.
Nyako was doing without Lady J even being here on TikTok.
Kama Lady J, kama Nyako angekuwa anaweza kufanya anything like Lady J, hawangekuwa na kostiana, hawangekuwa na give. Mimi, if I don't like anybody, I block that person na namuacha.
Let me tell you something. People have different personalities. You know, Gigi. People have different personalities. If actually Nyako was nothing to Lady J, I'm sure she would be in her blacklist. I'm sure she will not want to.
Both of them, they need each others.
How many times did Nyako block Lady Jacqueline and she always come like with throwing a lion? Like you need to buy her energy. It's so special. I wish I was her, by the way. Like you need to get my attention.
Wacha nikuambie kenye ujui.
You need to throw them lions.
Lady J, she's smart. She's smart.
And so is Nyako.
Lady J, she's smart. She knows what she wants. If she wants anything, she'll do anything to do.
Let me tell you something. In this life, Gigi, I don't have to be successful like Lady J for you to see that I'm winning. Maybe winnings za Nyako are different.
No, no, no. Unajua Mungodes, wewe umepanda ukisema ati Lady J ana unajua mimi Mungodes, I'll never envy.
Because she's smart. She's smart. That's why she maintained the title.
Mimi kwanza hata siwezi chukia. Kila mtu ako na bahati yake tofauti tofauti.
It's not about envy. You know, you cannot expect me to be like, for you to, for you, like for me to be successful to you, I need to own this like somebody else has done it. Maybe me being having peace of mind is my win.
No, but Mungodes, wacha nikuulize Mungodes, mimi na wewe hatuna some difference, you understand eh?
So maybe that is a win for Nyako. So she's smart to me upstairs.
But wacha nikuulize hii topic ya leo mimi nimefungua live kuanalyze, okay?
I know, I know, I know, I know.
Kuanalyze.
Mm.
Na the first topic nimeanza, why should Lady J aende ambie Nyako amtusi? That was my question.
Because
Nimeuliza kwa nini Lady J anamwambia amtusi?
that's why I tell you she envies her.
Lady J amepanda hapa juu amesema hajaambia Nyako mahali popote amtusi. Aliambia Nyako we need to put much energy kwa hii game yetu yenye tunacheza.
Lady J pia ni fie tu, wacha nikwambie. I know Lady J too. Ye pia anakuanga fie tu kivyake and she loves Atieno.
Unapologetically, she loves that woman and she envies her. So let me tell you some, and by the way, hata wakati Nyako akidate pilot, ulikuwa unaona pia yeye anataka pilot. That is what I'm talking about, being envy. But just because Lady J had came to Kenya and actually started her life and all that, doesn't mean that you know should also do the same for TikTok to know she's winning. She's winning in her own way.
No, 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 no.
She's smart in her own way.
Listen, Mungodes, Mungodes,
And I respect that woman for who she is, and I respect Lady J too for who she is. But kuna hiyo envy tunajua.
Mungodes, you are not, Mungodes, you are not understanding me.
Hebu understand me then, Wada.
Mimi nimeuliza kwa nini Lady J ambie Nyako mtusi? Lady J, Miss Candy, Lady J amepanda hapa juu akaambia akasema sikuambia Nyako ni tusi. Nilimwambia inafaa tuongeze more skills on our game.
Na yeye huyo Lady J ametusi Nyako mara ngapi?
Na Nyako ametusi Lady J mara ngapi?
Sasa watu wamejuana kwa vilema.
Ya, wamejuana.
Sasa mbona tuanalyze watu wanajuana?
Wamejuana wote, Nyako na Lady J wanajuana. Ndio maana nimeambia watu mkiingilia vita ya Lady J mtabaki katikati. Nyako ata block Lady J, wataunblockiana. Sawa. But all of them I think
Mwanzo Lady J amekuja kukula gigi, wacha niko cha ya Lady J. Amekuja kukula zile pesa tulichanga na kina Henry Budoe. Zile milioni
yamekuja kukula. Na zile za organization tulichangia Nyako zilienda wapi?
nini?
Organization. Lady J amekuja kule ya individual.
Ah, at least sisi tuliona watoto walikula.
Na ile yenye tulikuwa tunachanga. Na sisi tunaona shule. Si tunaona shule.
Ah, mimi nimeuliza swali, mbona wewe una compare swali yako uko vita Swaiba? Mimi nadhani una analyze.
Bana si vita. No, unajua Mungu hapa tujapata lawyer wa Lady J ndio tungekuwa tunaenda so na nasimama hapa in mid time.
Yeah, but you are her lawyer. You are doing well. You are doing well. You are her lawyer. It's clear in short.
No, I'm not a lawyer. I'm not here.
You are. You are.
Mimi hapana, mimi namshikilia for me for wanasemaje ndio sijui mpaka tupate lawyer wake. Wewe umesema amekuja kukula zile pesa za Henry Budoi.
Mimi ni lawyer wa Atieno.
Na mimi nauliza zile za tulichanga za organization zilienda wapi? Lady J tunaona shule yake. Ah, it's just a question. You know me and you, we don't have any problem.
Si hata we hizo pesa ilikupeleka holiday na Chinedu babes.
Wacha nikuambie kitu moja yenye nikuambie. Nyako kama alikuambia mimi Gigidola mai nilipia hoteli, that's a big lie.
No, why are you involving her? Mi nasema tu venye umeniajibu.
No, umesema zilinipeleka holiday. So ina maana mliongea naye akakuambia alinilipia holiday. Or pay for me.
Hajaniambia anything.
I myself nilibook ticket myself. Nikaenda nikajilipia Olseren myself.
Why do you always think Atieno talks to people about others?
Holiday gani tulienda na Chinedu? Ah, holiday gani tulienda na Chinedu? Which holiday tulienda na Chinedu?
Si hizo pesa zote zilikuwa Chinedu ndiye alikuwa master wa pesa na alikuwa besti wako.
So inamaanisha Chinedu
Sasa si ungemuuliza.
aliwaambia ndiye alinilipia hoteli na akanilipia flight.
Girl, I'm just talking. We are not fighting though.
Oh, hey! Ndio maana nimejua. Kwa hivyo watu wamekuja hasira wakifikiria mimi nililala kwa kwanza nalanga kwa Imara Olseren every time nikienda, cause siwezi lala kwa Airbnb. I can't do that because of my security. So kama waliambiwa ati Chinedu ndiye alilipia hoteli, wataingiza vidole kwa mkundi wao wakinusa.
Eh,
Chinedu has never paid for me anything. Na the reason why nilifly, nilikuwa nimeenda kuchukua simu yangu Samsung S24, Chinedu alikuwa ameninunulia. Hiyo ndio nilienda. So kumbe hiyo ndio the reason.
alikununulia na pesa gani, baby girl?
Hey. Okay. Elau. Hey. Ah.
Wewe umeuliza penye pesa zilienda, pesa zilipotea pia tena hajui pesa zilienda wapi, na mwenye alikuwa anaangalia pesa alikuwa rafiki yako, so nimekujibu kulingana na swali.
So tulienda tulipelekwa holiday. So Chinedu alipeleka mimi holiday. Ha.
We don't know where the money went then, even if kama wewe pia huwezi jua. Juu bestie was there.
Mimi najua aje pesa tulikuwa tunaweka kwa simu line inaitwa Roslyn Golo. Hiyo jina ndio pesa tulikuwa tunaweka. Mimi pesa ilikuwa inawekwa kwangu.
Lakini simu, mwenye simu alikuwa na simu ni besti wako, so muulize pesa ziko wapi.
So tunataka kusema Chinedu ndiye alikula pesa ya organization. Chinedu, you have suffered.
Wewe ndio umesema, sasa wewe tupe hesabu sasa. Mimi naongea tu, sina neno na mtu.
Hey, hey, hey. Aha! Hey, hey, hey.
So mkome Atieno.
Hey, Ati ulienda holiday. Mungodesa, hakuna mtu anaweza afford hapa kunilipia holiday.
Nobody, no, let me tell you, kila mtu ako na price yake. Hata wewe kuna watu wezi afford hapa TikTok.
No, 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 wewe umesema, nimeuliza pesa ukasema hiyo pesa yenye mlienda holiday, nobody can. Na mimi siwezi kufungua live nifanyie fundraising.
Ah, na mimi umeuliza pesa za foundation, ndio nikakwambia best friend wako mkiendanga ma holiday ndio ungemuuliza pesa.
Holiday gani tulienda? Holiday gani tulienda? Hakuna holiday yenye tulienda. Alikuja kwa hoteli kuniletea simu.
You don't owe nobody explanation though, baby girl.
So hiyo holiday hiyo ndio mnakanga huko behind the tent mkisema tunaendelea. So hata karibu mtasema hey, hey!
Nobody sits behind the tent. Nobody sits behind the tent. All this zimekuja hapa, nimekuambia hapa.
Abantu bakozesa sente.
Wewe umejua ndio mimi napenda venye nakuwekea points unanijibu.
Ati wacheni watu 369 pesa za bure, pesa watu wanatoa machozi pesa wakiwapea. Hiyo pesa inakuanga ya laana. Ndio mnapata watu wanakuanga na trauma, laana kila saa, karma inawa.
Hata wewe hiyo sauti yako basi pia imelaaniwa, maanake hiyo sauti ndio ulikuwa unatuchangia nayo, pesa zikapotea. Kwa hivyo hizo laana zitawaregelea.
Pesa tulikuwa tunapeana kwa kosi nzuri.
Ehe, na pia mwenye alikuwa amewapatia hizo line alikuwapatia kwa kosi mzuri, kwa hivyo
Wewe ndio umesema Lady J amekuja kukula pesa za Budoi.
lakini wacha kusema ati ni laana, maanake si pia wewe tulikuwa tunachanga.
Umesema Lady J amekuja kukula pesa za Budoi. Nikakwambia ako na shule. Na pesa zetu tulichanga zilienda wapi? Juu umesema Lady J amekuja kula pesa za Budoi na zile zenye sisi tulikuwa tunachanga ilienda wapi?
Uliza Chinedu.
Tuulizaje Chinedu?
Ehe, ndio nakwambia usiseme pesa zenye watu wametoa na laana sijui zitatulaani.
No, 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 no.
Nyinyi pia hiyo sauti ndio ilitoa laana pia basi.
Mungodes umefail, umefail. Unajua ulikuwa unapanda hapa juu ukanyage Lady J.
Ulisikia Roslyn akisema toeni pesa, toeni pesa. She just sat down, you use her energy to collect the money.
Na ulisikia alikuwa anaambia watu watoe pesa, yes. Na wewe pia Lady J alikuwa anaambia watu watoe pesa. Lady J amepeleka pesa, tunaona kosi yake. So mimi sitauliza Lady ati ilienda wapi pesa.
Ah, Tieno ni smart upstairs. Oh. There's no voice of her kulibia watu. Hapana, ni voice yako iko hapo ya chini.
Na Lady J kwani anaibia watu? Lady J ndio mwizi.
Sijasema Lady J ameibia mtu.
Na hakuna mwenye amesema Nyako ni mwizi.
Umesikia nimesema?
Hakuna mwenye amesema Nyako ni mwizi.
Ah, wewe unasema pesa zenye zimetolewa na machozi ni laana, ndio nakwambia basi hiyo laana itakufuata wewe pia.
Wewe ndio umesema Mongodes, wewe ndio umesema Lady J amekuja Kenya kukula pesa yenye mlichanga kwa Budoi. Ndio nikakwambia pesa zake tunaziona.
Ehe, hiyo nimesema. Wewe ndio ukauliza foundation, wewe ume invite hii topic and I'm just matching the energy because
Ya, sasa wewe unarifaa kwa Lady J na pia mimi nakuuliza zako.
sija mention hata tangu Lady J since niseme amekuja kukula pesa ya Budoi.
Zenye mlienda vacation.
Wewe ndio umeshinda ukimention. Ah?
Nze nensasula abantu abala mmere kati foundation. Oh my goodness. Mongodes.
Ati kama yeye ni smart, mbona anaenda Mombasa kuomba na majini? Cause ako na courage, wewe hauna courage hizo majini unasikiza. Unasikiza wewe Noelieta, afadhali anaenda huko kuongea na majini. Wewe unaongea na nini? Unajiongelelea cause wewe ni mwenda wazimu. Pia wewe kaongea na majini za kwenyu. So long as hakuna jini ya mtu ilipotea, kila mtu anaweza ongea na chochote anataka kuongea nayo. So kama kuna jini ya kwenyu imepotea, wewe Nolieta or whatever, hakuna jini yenyu imepotea yenye Nyako alienda kuomba nayo ama kuongea nayo, na una evidence kama akiongea nao majini. So funga hiyo bakuli yako uendelee kuteseka na uchumi ya Ruto. Takataka wewe. Haya Gigi, tuendelee.
Sasa hao ntusi uchumi wa Ruto hawa si ndio wanang'ang'ana huko wakilisha watu wengine. Mongodes, respect people. Uchumi ya Ruto tena.
Mbona yasi mi nimematch energy yake, mbona yasi respect people? Ama Nyako ni miti ama jini ni hizo
Oh, ameita Nyako, amemwita Nyao. Ameita
amesema kama yes, ye ni smart, kwa hivyo yeye mwenye ni smart, mbona asimatch energy ya respect people? Nyako pia ni binadamu. Kama hampendi, si ati watu wote watamchukia. Gigi, kuna watu watakupenda wewe kama Gigi, for you, for real you. Kuna wale watakupenda kwa sababu there's something they like, they get from you. You get my point? People will love you with the reason and some people will hate you with no reason.
Nikiangalia comments za watu wengine.
Kila mtu atafute mganga wake. Ah, mi hata nikikufa Gigi, unaweza niita Moon Goddess na kuita leo because I will be the baddest ancestors ever walk this planet.
Ya kwenda kwa mganga ni poa.
Call me.
Kwenda kwa mganga kila mtu, hakuna mtu ajaenda kwa mganga.
Eh,
Few people ndio wajaenda kwa mganga.
kila mtu anaenda kwa mganga.
Hata mimi siwezi sema ati oh, Nyako alienda kwa mganga cause kila mtu anajua kwa mganga.
Yes.
Exactly. Na wanawashwa na uganga za watu mbona Gigi?
Hakuna mwenye ajui. Yes.
Mbona wanawashwa na uganga za watu?
Yeah. But hiyo story hiyo ya vacation imeniuma, hiyo lazima niongelee. Kwa hivyo mimi
Ah, hiyo mi naye ndio nimesikiza. Gigi, listen, mimi ndio nimesema hiyo ya holiday ndio niku spice kidogo juu natuliza pesa ya foundation ilienda pia. So it is not don't be mad.
kwa hivyo ulikuwa unasema tu kusema. Sasa unaona.
Yeah. To trigger you a little bit ndio uongeongee. It's kind of good. So it's part of analyzing.
But sasa wacha nikuulize sasa, hii mambo ya leo unasemaje? Ni ukweli Lady J aliambia Nyako amtusi kweli kweli? Hiyo ni nini kweli?
But Lady J ana benefit Nyako akimtusi Gigi. Sahii umejua anajenga. So maybe Nyako akimpatia umejua energy ya Nyako ni expensive. Sasa kama alisema tusiwe anataka gift. She needs the money because October
Evidence iko wapi? Nataka nione evidence ni nyamaze akiwalai. Hebu guys, mtu aniambie walisema aje? Ati yes.
umejua Nyako si mwenda wazimu akuja semea ati ameambiwa.
Si Lady J amepanda hapa juu amesema hajaambia mtu aki ule DJ na yeye.
Wakipiga mboka si wanachezanga? Si ulisikia tu Atieno alisema ameachananga na mambo ya chai, saizi anataka kucheza game. Lady J ashadandia game saizi mpaka twangla, pua kilo 20 tu kwa like energy yake ina spread tu Mm.
Alisema watu wanapenda matusi. Yeah, watu wanapenda hizo nini zikiwa. Ama Lady J alikuwa anamaanisha.
Alafu Lady J, Gigi, Lady J huwa anapendanga kusema hivyo. Saa zingine hata mimi alikuwa ananiambia nicharaze buni. So anapendanga kusema hivyo.
Yeah, but mbona
Hata anaambianga Geoffrey nicharaze. So mimi kama it's not something new to me because I've heard her saying like even for like ni kama yeye ana spicingi pia yeye chai yake nicharaze hivyo. Hiyo ndio sauti yake.
sasa mbona watu mmogopa kupanda juu? Juu mnigodesa yako atawacharaza. Sasa Nyako amekuwa mzuri kwenu. No, hawa watu wa TikTok.
Kila mtu ako na uzuri wake Gigi, na kila mtu ako na ubaya wake.
Ngoja kwanza nikuambie venye hujakuwa hapa walikuwa na comment nonsense. Wamekuona juu wanakuogopa. Wanaogopa kumtaja Nyako.
Hawa comment section acha nikwambie wana machingi energy. Sasa si umejua nimewafungua macho, nimewatoa ugonglo. Oh, ni nini ile kitu ya macho?
Macho gani imefunguliwa? Game ni game. Game ni game, lazima watu watusiane. Angalia, si Nyako anachezanga na Zambi, Zambi anamtusi. Game ni game.
Kutukanana hata sijajua
Labda hata Lady J alikuwa anamaanisha ni tusi, ni tusi ndio energy ikuwe nyingi. Na simuiti na Nyako anatusiananga na huku Nyako akikaa chini na Zoom Mwiti wanachekeana. Hivi vitu vya watu.
Unajua hata despite hizo vitu zote Nyako Gigi, wewe unajua vizuri despite ya Mwiti na Nyako, imagine those two they don't hate each other at the end of everything because hata kitu ikifanyikia saizi huyo Mwiti, Nyako atafeel uchungu because she's an empath.
Na pia kitu yote kiapenia Nyako pia Mwiti atasikia uchungu.
Pia atasikia uchungu.
I understand. Yeah.
Yeah. But sasa hivyo si unaona hata Nicki Minaj anatukana mtoto wa Cardi B ugly.
Yes.
Omera, hiyo ndio negativity ina sell babe. So usiingilie hawa watu. Saizi kila mtu ana focus. Hata huko international kuna vita.
Oh, imagine Mwiti, wacha nikwambie kitu moja Mnigodes, hata hakuna hata mwenye anaingilia. Watatupea content tuta analyze. Tusipo analyze tutakuwa aje? Tukiwa analyze hao ndio Lady J anapata unga, huyu anapata unga.
Hata hizo imagine ati unaita mtoto wa Cardi B a monkey. Ingekuwa ni Nyako ameita mtoto wa mtu monkey hapa sahii TikTok ingekuwa imeweka fire. Ndio uambiwe energy.
Ingekuwa fire. Yeah, ingekuwa fire. Unakumbuka hata siku ile aliita mtoto wa Baba Talisha, ati Baba Talisha za mtoto anakaa hivi ndio anabenta akaingilia. Ingekuwa ni fire. Nakumbuka ile ya kwanza. Do you remember the first one alitusi Talisha?
Mimi siamini. Wacha nipokee parcel yangu na hujanitumia parcel zangu mbona?
Iko ashata kunini. Unaona penye Karibi nani ametusi mtoto wa mwingine ni sura mbaya? Nicki Minaj. Hey. Ingekuwa ni Nyakonde ametusiana hivi ingekuwa ni kama venye alitusi ule Talisha, ilikuwa mbaya sana. Yeah.
Ni Nicki Minaj ametukana huyo mtoto ati mtoto wa Cardi B huyo nani na sistake wote wanakaa monkey. Imagine international wanatafuta kiki. So hata hiyo Lady J anafaa analyze Nyako akimtukana hata Obina unaona anatakanga tu Nyako amtukane.
Moon, even Moon, Moon, even Nicki Minaj I said watu wanaendanga kwa wachawi.
Yeah. Na even Cardi B said, "Oh God prayed for me, sasa nitolee negative energy, I can feel it." Because she's tapped into her willpower. Hata wewe una feelingi mwili yako mtu akikufanyia vibaya gigi, una feel mambo zako haziendi nini. So unasema wacha niogweko na maji ya chumvi nitoe nuks kwa mwili. Si ni ukweli?
Yeah, but mi nashikanga hizo majina zao, watu wote wenye na feeling wanafanyanga bad energy, nachukua majina zao na wazika.
Wazike tu pia ni sawa. And then
Wakakufe na huko.
Hiyo ni roho mbaya. Mbona utake mwenzako akufe? Mtu muombe tu mema, aishi maisha mazuri, aone pia wewe venye Mungu anakubariki.
Mimi ningeombeaje adui wangu maisha mema?
Mimi hiyo ni
Mi nitamkaje asubuhi niombee mtu mwenye ananitakia mabaya, mtu mwenye ananifanyia mabaya nimwombee? Hakuna. Muna hata nitakupigia unipe madawa zingine, labda unifunze vitu za kufanya. Hapa penye tuko hapa ni kifo, hapa ni either ukufe either usurvive. Hapa penye tuko kwa hii app, nikaa tuko kwa dunia wengine. Si unajua tuko na hii dunia yenye tunalipa, alafu hii nyingine.
Hii TikTok tu Atieno ndio wa kusema babes. Ndio tu analyze.
Oh, kumbe umenileta, kumbe Lady J ako na project ingine, ndio maana alikuwa anataka hiyo matusi.
Unajua siposema anything ya
Oh.
Lady J ni smart. Umejua yeye ni international ako huko UK. Umejua ameona hiyo maybe vita ya Cardi B na nani, vita ya Cardi B na Nicki Minaj.
Thank you for
So yeye amejua hapa tu Kenya the only Cardi B we have is Atieno. So akimtukana wataanza kutrend trend. Kila mtu hapa ni hapa.
Oh, Nyako ni Cardi B, uni Nicki Minaj. Nani ndio Cardi B?
Huoni anavaa vitu pink pink kama Nicki. Lady J ni Nicki Minaj I wanna be.
So alafu Lady J Nyako ni Cardi B.
Cardi B. Yes, our only Cardi B.
So wameamua tuletee international match.
Cardi B watu amekwamia energy yake. Achezi hizo energy ana block.
Amesema Cardi B nani ndio Cardi B ameambia Nicki Minaj? Jeez, akamkula block, block. Jeez, confirm.
Yes, she doesn't
Nicki Minaj bado amekuja kuexplain hapa.
imagine cause ananga chills. Hmm? Unajua Nicki Minaj ni mzee. So
Hey, wako na match. Wako na match September. Nani wako na match hizi? Hiyo kucharazana inaleta unga. Ai honey. Guys, you guys have to support mtu ako na game.
Amejua Nicki Minaj anajua bila Cardi B nyota yake haiwezi ng'aa. So akionanga tu kitu kizuri na Cardi B ameletanga kitu kizuri inamuuma. Unaonanga na sasa hizi sasa ni unaona wamepika sasa wanatukanana. Ndio huyu Nicki Minaj wetu wa Kenya anaona Cardi B siku hizi ana match her energy like check please. Ushasikia hiyo song ya Cardi B album yake mpya?
Yeah.
Hey, it got the message eh. Let's go. Eh? Let's go. Ndio maana amemblock. Sasa hii ukileta ujinga uko kwa Cardi B, Cardi B ako kwa into her higher self, ako frequency yake ana
Wako na match December. Nani wako na match December?
Watu wanaenda kutuangana.
Nani na nani?
Am I the drama? Yeah, gee, that one.
Nani na nani wako na match?
I think sijui huyu hao watu wa comment section ndio wanasema.
Haiwezi kuwa na match alafu Cardi B block Nicki Minaj.
Lazima anataka saizi Nicki Minaj anataka tu si amesha collect data. Anataka tu mi najua huyo Nicki Minaj. Nicki Minaj anavaanga hadi wig ya pink siku hizi. Huonangi venye siku hizi ana glow, amekula zile mbuta za Kisumu. Siku hizi amekuwa hadi na skin.
Lakini anakaa smart. Yeah, she looks nice. Yeah. Mpaka nilikuwa nafikiria ako majuu, kumbe ako Afrika. Yeah.
Kwa kila mtu ako nini? Kila like home is where you are.
Very, ama wewe unanisomea hapo nyota polepole ya kuninyamazisha ulimi ikuwe mzito. Pole akili wewe na wewe.
I mean nilikuja lawyer.
Lakini si watu hapa wamekataa, si watu mmekataa kuongea hapa.
Mimi nitaongea. Sauti yangu nitatumikia Atieno hapa TikTok.
Acha aende aongee na Matsupawanga. Mimi I don't, she's loved on my side unconditionally.
Lakini shida ni nini?
Me by the way, I want my friends to make as much mistake as they can because they are experiencing it all.
Sio nani anagonga gate?
Guys, if you want to be happy and learn everything and start learning things through your experience, huko ndio heaven. Utakuwa ukuja hapa kujiexplain, una block, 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 confirm.
Alafu tufunze hiyo watu wawache wivu.
Even
Wivu ni mbaya, wivu ni sumu, tamaa, vitu kama hizo.
wivu ni nzuri, wivu ni nzuri.
Yeah. Wivu ni nzuri.
Eh, wivu ni nzuri lakini ile wingi yake ndio mbaya. Me, I believe where I come from, I believe everything is poisonous. Too much of everything is poisonous. So wivu it's good but too much of it is dangerous. Like ukiona mtu anafanya kitu like kuna venye wivu inaweza kukumotivate you like you, lakini sasa kuna wale wana envy like Gigi amefanya hivi nataka nifanye hivi. Like ule mtu like some people wanna be you so bad that
Ya, hiyo hiyo tunaijua na tumeona hapa watu wengi kwa macho zao hivi tunaona huyu amesikia wivu juu mtu ako na kitu fulani.
exactly.
Tunawaona, tunawajua. Na wakipunguza hiyo wivu wataenda mbali.
So wivu life is all about balance. So wivu iko ndani ya kila mtu. Where there is a wivu, there is love as well. So it's the opposite, day and night, as above, so below. So to me, I don't see anything bad as long as you can just balance it.
Kila mtu ako na wivu. Jenny, kila mtu ako na wivu.
Yeah, everybody has.
Ya, kila mtu ako na wivu but ina depend unasikilia wivu nini.
Ah, kila sasa juu kila mtu ako na different personality, we have different IQs. Kuna kitu itakubamba, mimi sinibambe. Haimaanishi sasa wewe hauna test ama mimi sina test. Ni venye we vibrate in the different vibration maybe. But kila mtu naye ana wivu.
Aki Lady J, mbona uende uambie mtu
It's all about negativity. Hatino kanyaga, chereza. Okay, so it's normal. Why are we even here?
na utapata yeye hawezi kanyaga ukimwambia kitu ajibu.
Ehe, na saa hizo tena anasemanga finya, Atieno finya, na anarusha lion unapologetically. So tell me, sasa tunasema aje sasa?
Yeah, but unajua sometimes in this life kama mimi I choose to be with stupid friends. I don't want to be with clever friends. So kila mtu ako na decision yake.
Okay. So long as mimi
Mimi sitawahi kuwa na rafiki mimi nachagua kuwa na rafiki mjinga.
sasa mind yako itakuwa ina feed from that nini yenye umepick because our mind always feed from our thoughts. So unakuwa very careful pia environment unashinda ukifeed mind yako. If you environment ni ya negativity, mind yako itakuwa ina adapt hizo negativity and that is what you will be ninio. Una feed mind yako na hiyo ndio kitu yenye utakuwa ina experience kwa maisha. So kila mtu ako na choice yake not to like in a point whereby they understand my diet is not only what I eat, my diet should be the environment I surround myself with, the things I feed my mind. Like, people are grown-ups and they have choices and they know what they're doing.
Kizungu ananionyesha kizungu na mimi sisikia, wengine wanasikia.
Oh, you know me, I'm a Luo. Luos are naturally, when we are in that frequency, English automatically come. Hata sijasoma unaona hizo English sijui zinatoka wapi. Imagine ni God.
Imagine yenye nimesikia tu hapa ni influence and whatever, hiyo ingine imagine sijasikia. Oh. Lakini
Nilibaiwa ring light. Nitakuwa sasa nawangalia. Hey, thank you babe for the ring light. We.
utatuangalia nyota vizuri. Hebu niangalie nyota nani.
Eh, sasa nitakuwa na ring light.
Angalia nyota yangu nani ameiba ama nani ameiparalisha hapa TikTok ukikosa kung'ara nyota imeibiwa. Hebu niomba uniangalie sai sai tu.
Ah, saizi siangalii nyota. Saizi tuko kwa ni saizi mimi ni lawyer. Lawyer wa Atieno.
Lawyer wa mwingine utapata. Mimi siyuko hapa kupigania watu kukuwa lawyer. Hebu tuwe lawyer.
No, mimi hata sijaajiriwa, sijaajiriwa. I'm not on payment list. I can take care of myself, baby. But everything I love, I protect. That is my law. Everything I love, I protect.
Guys, aki ninajiandaa kukuja Kenya niende ni celebrate rafiki yangu amenunuliwa nyumba huko Kilimani. Yeah. Kai.
And congratulations.
Yeah, lazima nitapost. Si rahisi.
Upost Owada.
Na rafiki yangu
When you utakuwa una shock.
nitapost, nitaingia ni post.
Thanks so much.
Yeah, simu kutoka kwa
Sasa si tumemaliza ati hii dunia kila wacha ni kuhatmio Wada. As lawyers, usiende kusema lawyer wa Google ana hata coin moja ya kunihatmi.
Google bado iko. Anyway nimekumbuka iko. Mama kuku anajenga hey, na anapost kwa kamera kiu mama.
Pengine ameshamaliza kujenga.
Amemuomba mtoto.
Unaanzaje kupost project zako kwa kamera? Si hata wataroga mataifa.
Lakini mbona nani? Ah, wacha tu ninyamaze. Nilikuwa nataka kuongea we.
Ongea tu ikutoke my love, ongea. Bora tu hapa, unajua hapa tunaongea vitu hatushiki hizo feelings.
Nilikuwa nasema mbona hizi chai zingine ampeleki mbio hivi tu analyze kila mtu sasa kuna hii chai Peter ameshinda akiongelea hapa na Peter ni brother yako. Wewe unaona wewe why hizo mbona mtu analyzing?
Chai gani hiyo nataka uniambie ni analyze na juu nimeongelea Cindy mpaka nimechoka, wakasema ni wivu.
Peter ameshinda saizi ana attack Recho ati ako na chai ati Peter, Recho ana date bwanake bwana Merilinda. Hizo mbona muanalyze pia sisi tusikizange.
Rafo pia ni mtu wa kudate.
Imagine.
Chotoma ako na Jabilo.
Si ndio na sasa nakwambia chai kama hizo pia tunafaa tuna analyze, watu wanatoa opinions. Atieno pia saa zingine tumpe break. Lady J anataka kutukanwa. Yeah, focus tu na matusi.
Ati hiyo uchai imeongelewa nini? Ni ya kitambo ama ni ya juzi?
Yeah, the tea has been tea. We also want to sometimes tunaona sasa tunasema hata part ni kama hizi movie una watch ukiscroll inaambiwa part 1.
So, huu unaonaje hiyo mambo ni ukweli au?
Sasa kama analyzers hizi pia inafaa tuna analyze. It's not like always about one person all the time.
But the problem is Peter ataongea lakini Rachel Otuoma hawezi respond. So hatuwezi jua ukweli. Na ile side nyingine,
Hata Githaiga pia walikuwa analyzing nayo. Peter anajaribu kuongea kitu mpaka Githaiga alisema sijui alipigia Rafa, alimpigia akaongea kizungu mingi. Sasa sijui kama kusikia kizungu.
ai, but Rachel Otuoma ako na bwana yake, tunahitajia harusi. Ai.
Kila mtu anaruhusiwa kumove on, si ndio baby girl?
Ama ni vile tu unajua mtu unaweza kuwa so friendly, lakini hiyo sijasikia, ndio nimesikilia kwako.
Saa zingine unapita pitanga unasikianga machai kama analyzer, kama wewe ushakuwa analyzer. Siku hizi wewe si customer care.
Mimi hata si analyzer, mimi nakuja kuinject. Nikishamaliza kazi yangu nakuja kuangalia matakataka gani zinaendelea TikTok, nikuje niongee ni waste time cause mimi mwenyewe sina content. I'm not a content creator. I'm not a content.
So you feel
Na feel vizuri nikiona watu wanagongana. Kwanza hata ningepata vizuri sana Lady J akae hapa ni muinject, nimpe moto. Aende afungue live yake tena aangukie nani? Aangukie nani huyo? Nyako, wapigane. Tuko hapa watu wa uwani. Sisi hapa ndio wanapata unga yao. Tuweke waungwane, wauane, unga ijae.
Ni lawyer. Lawyers wana make peace.
Mimi si content creator, nilikuwa nataka Lady J akae. Lady J anasema, you know, I have somebody told me not to Stacy usicheke. I have somebody told me not kukua kwa mambo ya
Wacha nikwambie, Lady J huwa anatakanga hivi Gigi, anatakanga aprovoke Nyako, alafu sasa aanzange kujifanya huyu like intelligent. Nicki's personalities. You know Nicki anakuanga na alisema kuna jini ndani yake yenye Nicki Minaj real sasa ati nataningi nakuanga mwanaume so personality ya Lady J pia ni the same. Pia ya Ghafla Binvu tulijua sasa yeye pia ako nini lesbian, unaelewa? Yeye pia ni mwanaume kivyake.
Ngoja Toto ameniambia nini? Ndio ananiuliza Gigi, mbona usemi kitu?
Mungodes long time. Sijasikia umesema nini Toto? Toto wa God unasema ni Gigi mambo.
Mm.
Hebu
So pia kila mtu hapa. Huh?
naomba kusema kitu. Okay, kuja juu useme mamu. Your opinion matters. Angalia hivi nimesoma.
Kuja uongee.
Mimi kazi yangu hapa ni watu wa buliani, wa uani. Usiku sinaenda.
Guy, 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 guy. Hi, Gigi and Morning Goddess.
Hai.
Hai toto wa God.
Aki, Gigi ulinisaa wingi. Si ulikuwanga beshte yangu.
Kai, pole. Niambie.
Unakumbuka tukiongeleleanga stori za Thailand no kaniambianga ushaikuwa huko.
Ulikuwa unataka nikupeleke?
Imagine nili get sick nikakaa Mkenya hata nimekaa miezi 2, miezi hii ni ya tatu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kwanza?
Job huko Bangkok, huko Thailand, Asia.
So ulikuwa Bangkok na tulikuwa tunaongea biashara.
Yes, that is where I was working.
Sasa tulikuwa tunaongea biashara gani? Naomba unikumbushe. Unajua uko Thailand watu wasipoenda, kuna watu wenye wanaenda vacation, kunaenda kununua manguo, kunaenda kuuza mkundu. So unajua ukisema kazi kuna tofauti.
Na kuona zile ladybirds, zile ladybirds.
Ah, ah. Mi ni mwalimu kule, mi nauza nafunza.
Oh, nimekumbuka mwalimu, okay.
Umekumbuka? So nilikuwa naomba ni advice, nilikuwa nataka nini?
Nimekumbuka.
Unajua mi hii TikTok nashindwa watu wana
Kwa kamera hapa. Advice usiongelee hapa shoga yangu, tuongelea behind the camera. He, hebu nikwambie hai. Ah, ah, ah. Uogopi wewe? Hauogopi?
Mboka.
Advice
niendelee ama nisiendelee?
maneno ya advice tutaendelea huko ndani, huko kwa box.
Haya, haya, okay, sawa sawa, hata nimedrop kwa hayo masase, nimedrop.
Haya, zingine tutaendelea. Uko na opinion unataka kutoa?
Hebu oendelea na muone na mjua pia. Sawa
Namba yangu ndio. Pena Mgodesi anasomeanga watu nyota na ni for free. Ama Mgodesi siku hizi una charge?
Ana charge. But saizi pia bado sisomei watu, bado saizi niko busy.
Yeah, una charge ni pesa ngapi?
sawa.
Kusoma nyota, nani anataka nyota yake isomwe?
Tuambie kwanza bei tujue.
Private readings, because me it's money is energy, it's my energy nitatumia. So mimi I charge private readings from 500 to 2000.
Yeah. Guys, mmesikia, muende huko Mgodesi mumfollow aende awasomee nini nyota yenyu. Mulipe 500 to 2000. Yeah, atawasomea nyota. Yeah. Na
Mwambie nauza ndizi, yeye ni mkulima.
kama mtu yote anaenda China, make sure you have booking, uko na hotel booking, uko na show money, uko na kila kitu, cause utafika kwa airport utarudishwa. Wamerudisha watu wengi sana wenye wanaenda China. Kama ni business, make sure uko na mtu supplier wako umecommunicate na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.